Wakati mwingine ni kutengwa na baadhi ya watu wasionifahamu kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Kuna muda mpaka mabajaji wenyewe wanaweza wakapita wawili watatu wanakukataa na hana abiria.
Ni mzaliwa wa Buhigwe, Kigoma, anayetambulika kama Kosmas Antony Kulije, mwenye ndoto ya kuja kuwa waziri wa makundi maalum, anayepitia magumu kukamilisha safari yake ya kielimu.
Wakati namaliza darasa la saba nilikuwa tayari nimefiwa na wazazi wangu wote wawili. Kwa hiyo pale kulikuwa kidogo kuna mushkeli hapa na pale, changamoto zikazidi kwangu kuwa nyingi, lakini nilisoma vizuri mpaka nilipomaliza 2019 ndo nilimaliza kidato cha 4. Changamoto nilizonazo ni nyingi, na ukizingatia sina wazazi kwa maana ya kwamba sina sehemu ya kushika tu kiujumla, yaani ile sehemu ambayo kwamba najua kabisa kwamba hapa naweza nikapata chochote na nini haipo. Yaani ni mpaka wadau wajitokeze, uongozi wa chuo wanisaidie na vitu kama hivyo. Yaani changamoto nilizonazo ni nyingi, kwa maana ya chakula, lakini pia usafiri kutoka hostel mpaka chuoni inabidi nisukumwe na baskeli kama hivyo ninavyoiona. Kwa hiyo yani ni changamoto kwa kweli. Kuna muda na misi vipindi, nakosa vipindi au kuchelewa.
Kosmas kwa ninavyomfahamu ni mwanafunzi bora katika maisha hapa shuleni. Tunamsaidia pale anapohitaji chochote, kama amekwama tunamfundisha mpaka anaelewa.
Ni mwanafunzi mwenzetu kutoka chuo cha Mtakatifu Joseph tawi la Singida. Katika performance yake ya darasani Bwana Kosmas yuko vizuri, hata katika mazingira ya nje ya chuo pia ni mtu ambaye ni mcheshi, anashirikiana na watu, ni mtu ambaye hana shida.
Tunashirikiana naye vizuri kulingana na uhitaji wake, tunamsaidia kulingana na vile anavyohitaji msaada.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kiwango cha watu wenye ulemavu nchini kimeongezeka hadi asilimia 11.2 mwaka 2022 kutoka asilimia 9.3 mwaka 2012, huku idadi kubwa ya watu wakiwa hawana uelewa wa namna ya kuishi na watu wenye ulemavu, kama ambavyo Kosmas anasimulia namna anavyoishi na jamii yake.
Jamii nayoishi nao kwa ujumla wananichukulia kawaida, yani japo kuna wengine unajua hawana uelewa na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo anaweza akakuona akajua huyu vipi, huyu vipi. Kwa hiyo unavumilia tu, lakini binafsi nashukuru Mungu kwa kila kitu nachokutana nacho, kwa sababu mimi nimebahatika kidogo kuwa na uelewano mzuri na watu wengi. Yaani nikiwa katika jamii yangu huwa ninaelewana na watu wengi. Changamoto tu nayokutana nayo katika jamii wakati mwingine ni kutengwa na baadhi ya watu wasionifahamu kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Aidha wanaweza wakakuchukulia labda wewe unahitaji labda kitu fulani kutoka kwao ambacho ni maalumu kabisa. Kwa mfano kutembea kwenda sehemu fulani, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kushare mawazo, kubadilishana mawazo kwamba namna gani unaweza kubadilishana nao mawazo na nini. Lakini wenyewe watakutenga, watakuchukulia kama huyu si ombaomba tu na nini. Kwa hiyo ule muda wa kubadilishana nao mawazo unakosekana, kwa maana kwamba wanajitenga wakihofia kwamba wewe unawaza kuwaomba, kuwapiga shida na vitu kama hivyo.
Ni kijana ambaye ana ndoto nyingi kwa jinsi ambavyo alivyo, kuna sehemu anahitaji afikie, lakini kwa hivi hawezi kufanikiwa pasipo kupata msaada kutoka sehemu nyingine. Kiukweli ni muhitaji, na kama ni muhitaji anatakiwa apate baadhi ya huduma. Na sisi kama wanachuo, kama serikali, kama uongozi wa chuo unajitahidi kumpa mahitaji yake japo kwa nafasi kwa uwezo wake, ili maisha mengine apate kuendelea. Ukija ukiangalia kuna vitu vingine hawezi kuvipata yeye mwenyewe kwa moja kwa moja, inabidi sasa kama wadau, kama walimu, kama serikali ya wanafunzi ichukue jukumu la kumsaidia kijana Kosmas.
Akiwa anahitaji kitu tunamsaidia. Kwa mfano kama anahitaji labda peni kwenda kununuliwa dukani, anaita mtu, anamwagiza, anampa hela, anamnunulia, anamletea kwa chochote kile ambacho kinahitajika labda dukani. Kama ni chooni, anaita mwanaume ampeleke chooni. Kama ni masuala kuja huku chuoni, analetwa na anampigia mtu simu, anapelekwa, analetwa huku chuoni.
Wito wangu kwa taasisi binafsi ya Na serikali kwa ujumla impatie Kosmas yale mahitaji ambayo anahitaji, na sio kwa Kosmas peke yake. Tumeona kwamba walemavu wengi wa namna hiyo wanahitaji msaada. Kwa hiyo serikali ifanye kuwasaidia ili waweze kutimiza ndoto zao.
Ugumu upo. Kwa mfano sisi hosteli tulizonazo zipo kule Sabasaba, umeona? Sasa unakuta huyu anatumia hii wheelchair kama ndio sehemu yake ya kuweza kumsaidia kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Sasa unakuta ile wakati mwingine kutoka kule hostel kuja hapa chuoni hapo katikati, manake inabidi apate usafiri wa kumtoa kule hostel ili afike hapa.
Kinachonikwamisha katika hilo ni movement yangu. Yaani ujongeaji wangu ni mgumu, kwa maana ya kwamba toroli tu. Kuna muda paka mabajaji wenyewe wanaweza wakapita wawili watatu wanakukataa, na hana abiria, anawaza tu kwamba wewe na kibaskeli chako atakubebaje. Bahati mbaya au nzuri, mimi baskeli yangu haikunjwi. Hii baskeli haikunjiki. Kwa hiyo inakuwa ni yani nawawea vigumu kufikiria namna gani wananibeba, lakini wale ambao wanakuwa na moyo wa kunisikiliza mpaka kuona kwamba namna gani wananibeba, mimi ndio huwa nawapa maelekezo, bana, hii baskeli inakaa hivi, mwisho wa siku nasafiri, mwisho wa siku na move.
Ni kwa msaada wa ada ya miaka 3 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hasan, anasoma chuo cha Mtakatifu Joseph tawi la Singida, kozi ya maendeleo ya jamii. Hapa anaweka bayana malengo yake ni yapi yaliyomsukuma kusoma kozi hiyo.
Kabla ya hapo mimi nilikuwa ni mwanafalsafa wa kufuatilia masuala ya watu wenye ulemavu. Yaani mimi najiita mwanafalsafa kwa maana ya kwamba huwa naelewa vitu vingi kuhusiana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nikaona nikisoma community itaniwea vyepesi kuweza kuwafikia, kwa maana ya kwamba ndoto yangu baadaye inaweza ikatimia. Naweza nikapata hata vitengo kwa maana ya kwamba kuwa hata waziri wa walemavu. Kwa hiyo nikawa na mipango mingi, mipango mikakati hivyo. Kwa hiyo nikaona bora nisome community sana, najiona ninaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu, kuwatia moyo, kuwapa hamasa, lakini pia kuwafanya wajikubali. Yaani mimi na changamoto yangu ninavyoiona na jinsi ninavyoonekana, lakini mimi ni mtu ambaye huwa nawaza mbali sana. Yeah, yani najikubali kupita maelezo na huwa nawaza mbali. Kwenye issue kama hizo, yani niko vizuri, so yani sio kawaida. Niko vizuri.
Lakini pia kwenye mazingira ya darasani tunasaidia kweli watu wenye mahitaji maalumu, lakini sasa wakati mwingine pengine vifaa vyake, umeona, kwa mfano huyu pia ana changamoto ya kutokusikia. Yes. Kwa hiyo kama anapata vile vifaa ambavyo anaweza akatumia ili mwalimu anavyozungumza aweze kusikia moja kwa moja. Wakati mwingine kwa tunamfundisha mwalimu anatakiwa utumie sauti kubwa kuliko ya kawaida ili na yeye kuweza kumfikia. Lakini pengine akiwa na vifaa vinaweza kumsaidia na yeye akawa kama mwanafunzi wa kawaida. Pengine yani isiwe na ile kuonekana mwalimu anatumia sauti kubwa ili na yeye iweze kumsikia. Lakini pia kutokana na uhitaji wake pia unaweza kuwa mwalimu unatumia sauti lakini pengine asifikie kwa kile kiwango kinachotakiwa.
Huwa inabidi niongee kwa sauti ya juu sana ili aelewe, lakini kwa wakati mwingine kama huwa haelewi, huwa namuita, tunakaa pamoja ofisini, namuelekeza tena, narudia upya kufundisha mada ambayo tayari nilishaifundisha, lakini pia kwa kupitia mazoezi ambayo ninayatoa, assignments tofauti tofauti ambazo anazifanya zinanisaidia kuelewa kwamba hapa alielewa na hapa hakuelewa.
So the process of the practice in which an adult person goes back to school to add more knowledge or acquiring new skills is adult learning. Are we together? Yes. So are you adult learners or are you child learners? I'm an adult learner. You are adult learners? Yes. Okay, let's look at the characteristics.
Wakati mwingine kama nimeshindwa labda kutoka hostel mpaka chuoni, basi kiongozi wa chuo huwa anahusishwa pia kunisaidia namna ya mimi kufika chuoni. Kwa hiyo hii nayo pia imekuwa ni changamoto kubwa kwao wakati mwingine, na wao pia wana majukumu ya kifamilia hapa na pale, lakini pia uongozi unakuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo yani changamoto zinanikutaga ni nyingi sana. Sema wakati mwingine unavumilia kwa namna ya malengo unayokuwa nayo na kwamba lazima usome ili na wewe utimize ndoto zako. Kwa hiyo hivyo.
Waswahili hunena, anayelala na mgonjwa ndiye anayejua analiaje.
Hili limejidhihirisha kwa wanaomzunguka Cosmas, wanaiomba jamii kama kutoa ni moyo na si utajiri, basi waguswe kumsaidia Cosmas kwenye mahitaji aliyonayo.
Kwa upande wa hosteli, chuo kimejitoa kwa ajili ya kumsaidia kuweza kuishi pale bure. Sisi hosteli yetu kwa mwaka tunalipia 300,000, lakini Cosmas kwa sababu ya uhitaji wake, chuo na chenyewe kimetoa kama ni sehemu ya kuweza kumsaidia Cosmas kwa kumsaidia kuweza kuishi hosteli bure. Lakini pia wakati mwingine tunamsaidia baadhi ya gharama ndogo ndogo kama vile chakula, wakati mwingine pia matibabu. Anaweza akaja hapa akasema, madam, mimi leo najisikia naumwa na kichwa, najisikia na homa, lakini sina hata zile gharama za kwenda hospitali. Kwa hiyo tunaona namna ya kumsaidia kama taasisi, lakini hata kwa mwalimu mmoja mmoja, lengo likiwa ni kumsaidia kuweza kufikia lengo lake la kitaaluma.
Ningeomba kwamba asaidiwe, kwa sababu asaidiwe kuanzia ada na mahitaji yake ya kila siku, lakini pia asaidiwe kupata na matibabu pia. Kwa hiyo ingependeza zaidi kama angesaidiwa kupata na bima ya afya, kusudi kama akipata changamoto ya kiafya akienda hospitali anaweza akasaidiwa.
Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwa serikali na watu binafsi wanaweza wakamuunga mkono kwa kumpatia mahitaji muhimu, especially chombo chake cha usafiri, jinsi ambavyo unavyokiangalia sio kizuri sana kusema kwamba anakitumia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa serikali au private sector kama wanaweza kumsaidia apate chombo kingine cha usafiri na maisha yake kwa ujumla.
Mimi itoshe tu kusema kwamba wasikate tamaa wala wasijidharau kulingana na vile walivyo. Waendelee kupiga moyo konde, wajitahidi hivyo hivyo, wanaweza.
Tunaomba asaidiwe angalau apewe ile baskeli ya umeme ili iwe inamsaidia katika uhitaji wake kwa vitu ambavyo anaweza akafanya yeye mwenyewe.
Ni huyu hapa Cosmas, kwa unyenyekevu anawaomba msaada wenu. Haombi pesa ya kwenda kula, haombi ada, maana ameshalipiwa na rais. Hiki ndiyo kilio chake na ombi lake kwenye jamii.
Jamii ya watu wenye moyo, watu wenye huruma, kwa maana ya kwamba uongozi pia wa serikali, mimi ningeomba wanisaidie kwanza nitimize ndoto zangu za kielimu. Ndoto yangu mimi ni kuwa waziri wa masuala maalum, kwa maana ya kwamba waziri wa watu wenye ulemavu, ndio ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo nisome kwanza hatua ya kwanza, baadaye nisome hatua ya pili. Kwa hiyo mahitaji nilionao ni mengi sana, lakini ya muhimu sana ni yanayohusiana na swala zima la taaluma, kwa sababu kweli mimi ni muhitaji na sina wazazi, na nimekuwa nikipata misaada ya kuungaunga ya hapa na pale. Wakati mwingine napelekea mtu kuwa na mazingira magumu pia, yaani hata usomaji wako unakuwa hauko kiundani sana, maana unakuwa unafikiria vitu vingi. Lakini nafikiri nikipatiwa pesa ya mahitaji ya chakula kwa mfano, labda usafiri, au nipatiwe labda hata kibajaji, kwa maana ya kwamba naweza nikapewa hata kitega uchumi chochote, kwa maana ya kwamba kuniendesha kimaisha. Najua ni tofauti na ile kwamba leo umesaidiwa pesa, umekula, imeisha. Unaenda tena kwamba nahitaji pesa tena, unakula, inaisha. Pesa huwa inaisha. Lakini ukiwa na kitu ambacho kinakuingizia angalau, kwa sababu mimi sina popote pa kusema kwamba nishike, ni mpaka nipewe pesa ya kutumia nile chakula, mavazi, usafiri na vitu kama hivyo. Nipate chakula, lakini pia nipatiwe mtaji. Yaani mimi nalia sana na sehemu ya kushika, kwa maana ya kwamba mtaji. Kwa hiyo hata nikipewa mtaji labda bajaji, pikipiki tu za kawaida, naweza nikachukua hata pikipiki za kawaida nikapewa, ikitokea nimepewa pikipiki za kawaida, nachukua watu wanakuwa wananifanyia kazi. Nakuwa kidogo napata ile pesa ya mahitaji madogo madogo. Na mama na uongozi mzima wa serikali kuu, lakini pia viongozi wa halmashauri mbalimbali mkoa, wanisaidie kwa kweli. Yaani nina uhitaji mkubwa sana. Wanisaidie kutimiza ndoto zangu, wanisaidie kupata chakula, malazi kiujumla na vitu kama hivyo.